Si wakulima wamepata mbolea bei rahisi?
Wapi hii mbolea ilikuwa gushi bana. And that's why kwa hii video guys, we want us just to listen to Mithika Linturi exposing again William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Mithika Linturi anakuja na full evidences. Hii ni screenshots with the full evidences. I want you to listen. Imefikia mahali ambapo William Ruto lazima atatoroka hii nchi. Lazima William Ruto atatoka mbio na ache hii nchi iweze kuruliwa na viongozi ambao wataelekeza ama wata rule hii nchi kulingana na matarajio ya Wakenya. Because now wame fail. Unaona watu wangu wame fail. Wamekuwa wakifanya vitu kwa giza, but now vitu vimeanza kuwa exposed, vimeanza kuonekana kwa mwangaza. Unaona watu wangu, so mambo yamechemuka. Mambo yamechemuka guys. Kwa hii video don't try to swipe up, na nasema thanks for your great support. So guys, ensure ume like video, na kwa hiyo like yako nasema asanteni sana, acha Mungu aweze kuonekana. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want you just to pay attention to Mithika Linturi. Anajaribu kuexpose, na nilikwambia guys, hii ndio target ya Rigathi Gachagua, the former deputy president. Na kumbuka William Ruto kwa mind zake alijua wakati ambapo wata impeach Rigathi Gachagua, watu wa mountain wataenda completely. Watu wa mountain wataenda for only 3 months. Watajam kwa miezi 3, then watarudi normal kumsupport. But ukweli wa mambo ni kwamba William Ruto asha realize hii mountain ishaenda. Na Rigathi Gachagua anajaribu kadri ya uwezo wake, nilikuambia, ili ku make sure Kasongo ama Kaongo kanaenda home.
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Sema one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo.
So hii ndio strategy Rigathi Gachagua ameweka. Rigathi Gachagua amepanga vizuri tena zaidi. Unaona watu wangu, kitu ya kwanza Rigathi Gachagua wants to make sure wame expose William Samoei Arap Ruto to the end. Kila siri yake yote ambayo imekuwa ikifanyika ndani ya State House. Unajua guys, kufanya na mtu kwa ofisi moja then umfukuze inakuanga big challenge kwako, itakuwa big challenge. So imekuwa ni kama mwiba unadunga William Ruto polepole, but William Ruto anavumilia. But now place imefikia guys, William Ruto hatavumilia hii, imekuwa too much. Rigathi Gachagua is trying his level best to signal. Unajua guys, wakati ambapo Linturi alipatikana na hii scandal kwamba anapeana Wakenya mbolea gushi ama fake fertilizer, unaona watu wangu, ilikuwa awekwe ndani. But now William Ruto ndo alikuwa in charge wa hii mambo ya fake fertilizer. Unaona watu wangu, and Rigathi Gachagua alituambia. So kwa hii video I want you to listen to Mithika Linturi exposing everything, na ako na makaratasi pale ili Wakenya watambue kwamba William Ruto sio mtu na ambaye unaweza muamini. Unaona watu wangu, baada ya kurealize hii ni fake fertilizer, William Ruto anaambia kampuni iweze kurelease. Baada ya Mithika Linturi kuconfirm hii ni fake fertilizer. Unaona watu wangu, but William Ruto decided to say that we release hiyo fertilizer na uachane na hiyo story. Unaona watu wangu, even KEBS ikiendelea na test yao, William Ruto decided to command hiyo fertilizer iweze kufanya nini, kuingia na iweze kuwa supplied to Kenya farmers without knowing that hii fertilizer itakuja kuharibu production ya hawa wakulima. So hiyo ni kumaliza Wakenya watu wangu. Sikiza Mithika Linturi kisha tuendelee watu wangu. Sikiza.
The donated fertilizer. We have been asked to blend it. It has been given to people for blending. The fertilizer has been blended. There are complaints out there about Fertilizer not appearing or looking like it is. And innocently, I defended it completely because I never knew. But only later now, because I had written to NCPB to get to know the composition of the fertilizer they were supposed to sell. Then I also asked Kenyan Bureau of Standards, what is this story that we have substandard fertilizer and yet the surveillance function of your fertilizer, of goons or standards bond is the one that is as the mandate of surveillance to get to know what items of what quality are in the market and how to deal with it. So when these issues arose that way and such complaints were there, because this is a letter that came from Mukhwana, who was then the PS industry, right?
PS Industry.
And you can see what time that the letter was written.
I'd like to see copies of the one to KRA.
I wanted that letter to flow properly, and because I had made a proper official complaint, remember I was also in discussion with the DCI because we wanted to know exactly how these things are happening.
How we got substandard fertilizer.
And because we're in constant, and it's really unfortunate I have to do this, but because with my conscience I have and the burden I have carried for a long time, and even with the threat of reconstructing files and charging Linturi, the country must know the truth so that nobody hides under any kind of cloud that they never knew or shift the blame to Linturi, who never knew anything. And because we are in discussion, you can see what the PS, the DCI wrote and told me. They had already, the impounded fertilizer that we thought and the issues had already been impounded or confiscated. But with the direct, but after discussions, what does it say? After discussions, it has been decided, as on discussions with the end of public service, the consignment must be released.
Yeah. Release consignment. What the PS has given me to, the CS, former CS has given me to read here is what you say is a screenshot of a message.
Yes.
And in this screenshot, you say the person who wrote this message says, "Morning PS, last evening I discussed the issue of the fertilizer impounded in Mombasa by the multi-agency team with the head of public service.
It's
It's been decided that we release the consignment as we wait for the outcome of the KEBS results. You may now proceed and arrange for the collection. Coordinate with Mr. Kariuki CP and give the number there if you may require any DCI assistance. Regards, M. Amin, DCI, CC Hops." This is was it a WhatsApp message or a text message?
correct. Yes, it's a conversation. It's a conversation. It's a text message.
Now, of course, we cannot verify
It's a text message.
Yes.
the authenticity of this.
Yeah. Mm-hmm.
What I'm telling you, I'm saying it.
And we've got to say,
So it is not your business. I told you I came here to say the truth.
That's okay, but we're also allowed to ask some questions.
If anybody wants to put me into question, I am ready.
Yes. That's okay.
Right?
yeah, we're just stating that this is what you are saying.
Yes.
Right.
We cannot independently verify the authenticity
Yes, that's what I am saying. It is not you is saying, it is me
Right.
of this.
who is saying, and I'm very clear in my mind.
Now, who
So it has been told, what I want you to understand the people, is a decision has been made. It's even beyond the DCI, so I mean, that's no problem.
to release the consignment?
The consignment has to be released. And because the consignment has to be released, he's asking me to go and organize for its release. I never bought that, right?
Okay.
So, awaiting
Mm.
what?
Waiting for the outcome of the KEBS results.
Of the KEBS results.
So, these are the KEBS results. Bring that letter. What does the KEBS results say?
Yeah, just pass them on this way.
Again, this is a screenshot of an email from the MD, Maisha Minerals, and to managing director and all.
It's not a screenshot. That's a photocopy of a letter.
Right, it's a photocopy. So it says recall of non-compliant fertilizer, recall on non-compliant products in the batch to the managing director, Maisha Minerals and Fertilizers Limited and all.
It's written to who? The company.
Eh? So in this particular one, what you're saying is that there was testing done by Kenya Bureau of Standards. What were the results of the test?
You've been to school.
What
I'm telling you to read what the letter is saying.
were the results of the tests?
Market surveillance have established that the product named NPK 10-2610, a planting fertilizer batch number this and the other, failed to comply with the requirements of the standard nitrogen, phosphorus, nitrogen compound fertilizers 2019. Failed to comply with the standard.
Now I can explain, right?
Okay. Explain.
So this is now after fertilizer has been released, and there is the messenger after discussion. We release awaiting the results from KEBS.
Yeah.
Later KEBS results, when you look at the dates, comes and tells us the fertilizer does not meet the standard.
The standard. So it's already in the market.
Right? And it's already the market has been consumed. Some of it has been consumed.
So now utakuja kuona kwamba baada ya Mithika Linturi kuachilia, baada ya kuachilia, Aden Duale is telling us that bado mambo Wakenya wanaendelea kupata fertilizer. Rigathi Gachagua afunge mdomo, amekuwa ndani ya serikali na hajafanya anything. Unaona watu wangu?
Wacha kuzunguka zunguka huko. Mambo ya JC, JC, JC. Bana, na tunajua, unajua sisi tulifanya kazi nayo, tunajua usiku unafanya nini. Tunajua unaenda wapi. Hata saa hii kuna mahali unaenda hapa jirani, utafuta mkutano, usiende huko jirani, tuseme hapa. Lakini unakosa heshima sana. Miaka 2.5 uchumi ya Afrika, Kenya ilikuwa namba 8 in 2022. Leo Kenya William Ruto ameilete ikuwe namba 6. Tumepita Ethiopia na tukapita Angola. Hiyo unafikiri imekuja tu hii kibahati nasibu? Si kazi imefanyika? Si wakulima wamepata mbolea bei rahisi? Usibabaike hata kidogo. Mambo bado. Mambo? Usibabaishwe. Mtu anasema wewe William Ruto, angalia mimi kwa macho. Macho gani? Sisi tulikuona kwa cabinet. Hata tunakuja kusimama, wewe niangalia kwa macho. Sasa tunakuangalia kwa macho na tulikuona ukashindwa kazi. Sasa ukimfungua mdomo ni William Ruto, asubuhi, mchana, usiku. Ya mimi nashangaa. Mimi ni mzee kwa hii siasa.
The reason why Mithika Linturi anajaribu kuexpose hii story saizi na hakuwa ana expose akiwa ndani ya serikali kama Rigathi Gachagua. Unaona watu wangu, kama Muturi. The reason is that huyu Mithika Linturi alikuwa na safeguard kazi yake, na aliona Wakenya pia itakuwa problem kubwa, yeye ako ndani ya serikali na ameanza kuambia nini, kufichua siri za serikali. So ilikuwa ngumu tena zaidi. That's why alikuwa anangojea. Even Rigathi Gachagua alikuwa anatuambia kwamba alikuwa anangojea ili Mithika Linturi achomolewe kisha a expose hiyo story. That's why unaona Rigathi Gachagua ali expose hii story kuhusu Kosgei. Hao ndo wanafanya nini? Wana repack hii fertilizer, wanaimix, inakuwa fake, inakuwa released. Unaona watu wangu, na inaendea Wakenya ambao William Ruto anasema kwamba 2027 munipatie kura, na unaumiza kiasi kama hicho. Na ndio maana guys, Kenyans plus Gen Zs wameanza kuexpose hii mambo ya Rigathi Gachagua, hii story ya Rigathi Gachagua kwamba Kasongo one term. Unaona watu wangu, one term. So Kenyans wameanza kuexpose. Unajua guys, watu wakianza kuexpose, I want you to listen. Wakenya, watu wakianza kuexpose kitu, hiyo ni watakuwa wanatembeza na itafikia kila mtu. So watakuwa wanajua kwamba wakati wanaenda kwa ballot wanajua huyu jamaa ndo anapelekwa nyumbani, hakuna mtu atataka kumvotia. Unaona watu wangu? So William Ruto will be a one term president. Sikiza.
One term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? One term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende?
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! One term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? One term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? One term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Unasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Githurai, nilikuwa napita natoka Gatundu, nikasema niwasalimie hata kama iko mvua. Nyinyi ni watu wangu, tumeumia pamoja. Huyu mtu alitudanganya, ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Sasa watu ya Githurai, huyu mtu alikuja na Biblia, alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya kondoo, akatudanganya, akaharibu uchumi, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, akatoa ile kidogo tulikuwa naye, akaharibu mambo ya matibabu, ameharibu mambo ya masomo, ameua watoto wetu wa Gen Z. Aende asiende? Aende asiende? William Ruto ameua watoto wetu wa Gen Z na ametukosea sana, kwa sababu tulimchagua, hatukuwa na habari atakuja kuua watoto wetu. Aende asiende? Aende asiende? Muko tayari tumfukuze? Muko tayari? Mimi nimeungana na viongozi wengine, Mama Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G mwenyewe, na sisi tutatoa kiongozi mmoja ya kupambana na Kasongo. Wakiamua ni mimi, nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term, ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Hawa watoto wetu wa Gen Z, mchukue vitambulisho. Mmechukua vitambulisho? Alafu muandikishe kura. Alafu mtatusaidia kufukuza Kasongo. Tumekubaliana.
Mimi nilikuwa na majina tatu, si ndio? William Samoei Kipchirchir Ruto. Sasa majina mumeniongezea, mulisema Hustler, mukasema Survivor, mukaongeza ingine Zakayo, mukaongeza ingine sasa Kasongo. Sasa hii majina yote mnaongeza mpaka itafika wapi?
It appears that Rigathi Gachagua is ruthlessly focused on making sure that William Ruto is a one-term president. And he is working very hard to make it a reality. He is everywhere, talking to the Abagusii, talking to the Akamba, talking to the people of Mulembe, ensuring that he still has his grip on the Mount Kenya region. He's doing everything in his power to consolidate the grassroots, to consolidate more votes. Well, on the other hand, Kalonzo is busy dilly-dallying. Kalonzo is busy complaining about the IEBC instead of instilling confidence in his voters. Because kazi ya kucomplain inafaa tuachie sisi. On the other side, Matiang'i is back to Seattle. And you expect that Rigathi Gachagua, after doing all the heavy lifting, after doing all the dirty work, after doing all the campaigning, the consolidation, to give the presidency to Matiang'i or Kalonzo. How? How is that even possible? You mean to tell me that Rigathi Gachagua is doing all this just to give the presidency to another person? How? The only thing that will hold Rigathi Gachagua back are the courts. And I'm sure they will play games, they will appeal, they will make sure that they will delay the process. Lawyers play games all the times. So they will know how to do it, to make sure that by 2027, the decision will not have been made. And Rigathi Gachagua said it himself, that as long as the decision has not been made, he can still run. And he gave that example of Sirisia MP John Waluke, that he was convicted and then set free by the Court of Appeal. So if he was barred from running, then his rights would have been curtailed. So you can take it to the bank that Rigathi Gachagua is running. And you can see it from his bloggers. Since 2 weeks ago, they have started convincing us that Rigathi Gachagua is fit to be president. Even though I still believe that Rigathi Gachagua is not fit to be president of the Republic of Kenya. And they are telling us every day that Rigathi Gachagua is the next commander-in-chief. They are singing it. Tunapewa kama dawa asubuhi, saa 7 na jioni ati Rigathi Gachagua is fit to be president. So Rigathi Gachagua is running. He cannot be doing all this work for somebody else. No way. That is not possible. Hakuna, you cannot convince me otherwise. Hii story ya kusema ati they will support whomever they will agree. Of course, haya maneno si mageni jijini. Tunayajua. And he will tell them, I have more votes. I have been doing all the campaign. So you should support me, not the other way round.